Nipo hapa kwenye kamati ya kuvunja, tunavunja ile kamati leo hii. Eh. Ah, mke wangu nakwambiaje? Yaani nikimaliza tu kuvunja kamati hapa. Nakuja. Alafu tengeneza mazagazaga pale kachumbari nini? Yaani jinsi unavyonikosha mimi. Eh. Sasa unasikia? Eh? Eh. Unajua hii kamati leo hii, halafu sasa napita kuna msiba fulani hapa, lakini sitopita kule, si nipite. Yule rafiki yangu yule mdogo wake ndio amefariki. Ehe. Haya bwana, haya. Nakuja tayarisha mazagazaga. Eh.
Ulikuwa unaongea na nani? Mkeo.
Na mke wangu. Si unajua tena. Mke wangu.
Unajikuta nani we mzee we? Wewe uliniambiaje? Kwa ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Eh?
Ulikuwa unanidanganya.
Nakudanganya nini sasa? Nakudanganya nini?
Kumbe una mke.
Si nakwambia nilikuwa naongea na mke wangu hapa.
Hujawahi kuniambia kama una mke.
Sasa nakwambia wewe ninakuhusu nini? Mke wa kwangu, wewe tukikutana hivi tunapiga mambo basi yanaisha. Eh.
Hata mimi pia simu yangu inaita. Nachomshukuru Mungu, waga najibu hapo hapo. Hachelewi. Naomba nisikilize vizuri. Kaa kimya, naongea na simu mbwa wewe. Hello.
Kuharibia.
Baby. Aisee, nimeacha tu. Nimelia hapa macho yote yamevimba. Kwa sababu safari kwanza ilikuwa nzito, tumepata misukosuko njiani na nashukuru Mungu ndo tumefika. Lakini kaburi limechimbwa kwa bahati mbaya, mvua imenyesha limejifukia. Kilichofanyika sasa ikabidi tuongeze siku za mazishi. Lakini taarifa zilizotufikia kwamba mpaka kufika saa 7 mchana tutakuwa tayari tumeshamzika marehemu. Ila huku kijijini kwao ni pabaya, pana mvua, baridi. Sasa kwa hiyo yani ndio maana nimechelewa hata kurudi. Na kwa bahati mbaya sasa mimi ndo nimeteuliwa kukaa karibu na marehemu. Yaani hapa ninavyokuambia nimekaa na marehemu pembeni. Yupo hapa hapa. Ila yuko kwenye jeneza. Sasa sijui marehemu alikuwa na shida gani, kwa sababu kwenye historia fupi ya marehemu inasemekana kwamba alikufa na kansa ya hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo yani humu kwenye jeneza ni atulia, nafyatuka, natoka, naruka. Sasa kwa kuwa mimi ndo mtani, kabila lake na kabila langu ni watani. Ndo nimeambiwa nikae naye pembeni hapa, labda anaweza katoka kuna maneno fulani nikiyasema sema kwa kilugha anatulia. Kwa hiyo niko na marehemu pembeni hapa, nina wakati mgumu sana mume wangu. Nitakuwa naye hapa mpaka atakapozikwa. Aya, yaani usiongee hivyo, mimi naweza nikaanza kulia upya. Aya mume wangu, si unajua nilikuwa naye na ukaribu mkubwa. Ehe, imekuwaje? Unaninyang'anya simu?
Ina maana mimi ni marehemu. Yaani mimi nakaa naye pembeni, mimi ni marehemu.
Nimesema niko msibani.
Yaani kwamba umekaa na jeneza huko.
Nimekaa na marehemu pembeni, maana yake marehemu mwenyewe ndo wewe. Wewe unaweza ukajiita mwanadamu ambaye unakusudia kumuumiza mwanadamu mwenzio bila sababu ya msingi. Si uliniambia huna mke wewe?
Ina maana wewe
Tegemea kwamba mimi nitakuwa peke yangu. Mimi mwenyewe nimepanga foleni nyuma. Upo babu wewe? Unajifanya kupani kuna nyang'anya simu. Hiyo simu umenunua wewe. Unajua imetokea shilingi ngapi? Nilikudanganya tu kwamba naomba ninunue simu, lakini simu nilikuwa nayo.
Aha. Sasa ndio umefanya vizuri sasa kupiga unaongea na mmeo hapa, si kibenteni chako na unaongea naye hapa.
Unafanya vizuri namna hiyo.
Wewe mbona umeongea na mkeo hapa nimekaa kimya? Si umeongea na mkeo wewe hapa?
Si, mimi ni mke wangu, wewe kibenteni. Kwani si wewe ni kibenteni? Umesema kibenteni wangu. Sasa huyu mimi ni mke wangu.
Kwa taarifa yako nakuvumilia tu kwa sababu ya pesa zako.
Jamani, mimi naitwa Eva Wacho aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mume wangu, nani mume wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa poda.
Mgogo wa kwanza kutumia tipa poda. Jamani, tipa poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa tipa poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa ninifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia tipa poda nikalipa. Sasa nilipolipa ili mume langu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto wa Kisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu tipa poda japokuwa
Umemaliza. Tumieni tipa poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia tipa poda umridhishe mke wako jamani. Tumia tipa poda, enjoy life.
Usisahau kusubscribe.
Kulaiki, komenti, umesikia wewe? Usisahau kusubscribe.